Na mtazamaji wa Global TV, acha nikufahamishe hiki ambacho kimekuwa kikienea sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan ni tangazo lililotolewa na Halmashauri ya Manispaa ya Ilala. Tangazo hili linasema hivi: Halmashauri ya Manispaa ya Ilala inawatangazia wale wote wenye tabia ya kukaa barabarani na kuomba na wale wanaoomba na kwa kutumia watoto. Watu wenye ulemavu watambue kuwa ni marufuku kufanya shughuli hiyo ya kuombaomba au kutoa pesa au vitu kwa ombaomba, na mtu yeyote hatakiwi kuonekana barabarani kuomba. Kwa yeyote atakayeonekana anaendelea na kazi hiyo atashitakiwa kwa sheria ndogo ya kudhibiti ombaomba ya manispaa. Kwa mkurugenzi kutoza faini ya shilingi 200,000, na akishindwa kulipa faini hiyo sheria itachukua mkondo wake. Kwa kutumia kifungu cha 9 cha sheria ndogo atafikishwa mahakamani kwa faini ya shilingi 300,000 au kifungo miezi 12. Hivyo tunawatangazia wananchi waache kuomba na kutoa pesa kwa ombaomba. Iwapo utakutwa unafanya hivyo, utashitakiwa kwa sheria hiyo ambayo tayari imeanza kufanya kazi. Tunawasisitiza kufuata maelekezo hayo. Imetolewa na mkurugenzi wa manispaa ya Ilala. Mtazamaji, tangazo hili limekuwa likisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Nasi kama Global TV tumeona tukusogezee ili uweze kuelewa zaidi. Kumbuka, mimi ni Kelvin Nyorobi. Usiache kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata habari mbalimbali kutoka ulimwenguni kote.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1,000 tu kwa siku au shilingi 3,000 tu kwa wiki au shilingi 5,000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.